Wakati mvua kubwa zikiendelea kunyesha na kuleta athari katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, lakini Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga, hasa katika uwanja wa Kaunda, hali ni shwari kwenye uwanja huo baada ya kujaza kifusi. Hivyo tayari taratibu za matengenezo ya uwanja huo zinaendelea kama kawaida. Timzo Karugira ana maelezo zaidi.
Mvua kubwa yenye athari inaponyesha hapa jijini Dar es Salaam, watu wa kwanza wanaoathirika ni maeneo haya ya Jangwani, na hii hupelekea hata serikali yenyewe kuhamisha baadhi ya watu wanaokaa katika maeneo haya ya Jangwani, ambapo unaweza ukaona kule maji yamejaa kabisa mpaka kwenye nyumba za watu, na hivi sasa tunapozungumza watu wamehama makazi yao. Lakini ikumbukwe maeneo haya ndipo palipo na makao makuu ya klabu ya Yanga. Watu wanajiuliza, Yanga kwa hivi sasa wapo katika ujenzi wa uwanja, na mvua hii ambayo imenyesha, mfano mzuri tu hapo jana, kusababisha njia hii ya Morogoro kufungwa, lakini na maeneo haya ya barabara hii ambayo inatoka Kariakoo kwenda kukutana na njia ya kule Kigogo, maeneo haya yote yalifungwa, hivyo magari yote yalilazimika kupitia njia ya Kariakoo kwenda kutokea kule Karume. Hivyo basi watu walijiuliza, uwanja wa Kaunda, uwanja wa klabu ya Yanga, je, kifusi kinachoendelea kule kitaweza kufika tamati? Basi mshike mshike viwanjani leo hii tukasema tufike katika maeneo haya, na hivi ndivyo hali halisi inavyoonekana. Kifusi kimepanda juu na maji yakiwa chini. Ikumbukwe kwamba katika eneo hili la Jangwani hata magari yenyewe ya mwendo kasi yalishindwa kuendelea kubaki katika eneo ambalo walikuwa wamepangiwa na kupelekwa kule gerezani. Hii ni kwa sababu gani? Mvua kubwa yenye athari ilivyonyesha, magari yote haya yalifunikwa na maji. Lakini tunaona leo hii katika uwanja wa Kaunda mambo ni shwari, na hii yote inatokana na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na uongozi wa Yanga chini ya mwenyekiti wake Clement Sanga pamoja na katibu wake Charles Boniface Mkwasa. Pongezi zenu kwenu wana Yanga pamoja na viongozi ikiwa ni pamoja na wanachama. Hivyo basi wana Yanga na wapenzi wa kabumbu hapa nchini, msiwe na shaka juu ya maandalizi ya uwanja wa Yanga. Mambo yanakwenda vizuri na hata mvua ambayo imenyesha haikuwa na athari yoyote kwenye uwanja huu. Kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.